Kuna kama mchawi anawasumbua basi akufe. Alafu kuna kitu ingine basi sitadanganya, niliona unanifuatilia sana maisha yangu, then nikatoroka. Lakini after like miezi 2 huyo mchawi akakuja akakufa. Then tukaenda tukazika. After hapo tumeona mabadiliko nyumbani kwetu, watu wamebadilika sana, vitu zimechange. Ndio nikaona ni vizuri niambie Mungu asante, hata kama nilitoroka kanisa, leo ilikuwa tu lazima nikuje nishukuru Mungu.
Ulitoroka kwa sababu uliona na kufuatilia sana.
Si uongo pastor, ulikuwa unanifuatilia sana. Then siwezi danganya, nikaamua
Kutoroka. Hapa lazima nikufuatilie. Hapo ukikuja lazima nikufuatilie. Kama kuna mambo unafanya nakwambia wewe badilika, asante. Lakini mchawi msasika.
Mchawi alikufa, tulikuwa juzi tumekuwa matanga, mwezi wa 8 pia tumeenda makumbusho.
Ya mchawi.
Then
We.
alikuwa mama.
Usitamke jina la mtu.
Sawa. Sawa.
Ni sawa. Sawa na wewe sasa. Sasa utaki ufuatiliwe. Nikuulize swali. Ukiona mtu anakufuatilia, anakupenda ama anakuchukia?
Anakupenda.
Sasa wewe hutaki ufuatiliwe.
Pastor, ulikuwa umeniingilia sana. We ilibidi nimekaa kando. Na nilikuwa nimekuja na mzee wangu hapa.
Usitoroke, karibu basi. Nimeacha kukuingilia karibu. Nimekuja kugundua wengi mkikuja hapa wakati wa unabii, nikikwambia ukweli nasema hii hapa siendi.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena.
Amen. Amen.
Nilikuwa mgonjwa, nikakuja pasta, nikakwambia niko mgonjwa, nilikuwa natapika damu, kaniambia niende, nilienda OC, nikaambiwa niende referral nini, Mama Lucy. Nikakuja huku ukaniambia uende Mama Lucy, ukitoka huko uniambie vile kunaenda. Lakini nikitoka kwa mlango huko nikasema Mama Lucy sitafika juu sina fare ya kufika huku, na Mama Lucy ni pesa, kila mahali ukifika ni pesa unaitishwa. Sasa nikarudi nyumbani kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikasema Mungu mwenye ataenda kuniponya huku ako hata hapa. Nikachukua yale maji ulitupea, nikaingiza kwa mdomo, nikakunywa, nikasema Mungu nisaidie hii tumbo yangu ikuwe sawa, na hapo nikapona.
Na hapo ukapona. Sasa unakula
Sana kula sana.
sahani moja hivi.
Kila kitu nafyeka.
Yes, makofi. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Evans Nyabuto.
Weka mic kwa mdomo ndugu yangu.
Kwa majina ni Evans Nyabuto. Nimekuwa mshirika wenu kutoka last year
Tupea sauti ndugu yangu, weka mic.
mpaka mwezi wa 12, ambapo January tarehe 28 nilipatanga accident, nilivunjika mguu, mifupa yote ikakatika, nikawekewa chuma, lakini kwa sasa hivi nilitolewa on Friday, ndio nilitolewa chuma. Nikaona tu hamna haja nitembee na crutches, wacha tu nijilete nishiriki kwa
Hamuna haja ama hamuna haja ama ukaona uko sawa.
niko sawa, at least naweza walk. Ndio maana nimekuja nishiriki na nyinyi, na kile ambacho pastor anahubiria hapa, yeyote amekanyaga kwa hii madhabahu, nina uhakika hakuna siku utaangamia katika kwa hii dunia. Mungu atakutetea kwa njia yoyote ile, na nina matumaini kuwa mimi since hata nipate accident sijairudi hospitali. Nimekaa kwa nyumba na hizo chuma, lakini nikifika hospitali nikaambiwa niko sawa, na naamini
Akifika hospitali akaambiwa ako sawa. Sasa hujatembea na crutches, umekuja pale.
sijatembea na crutches, nimefungiwa tu, lakini naweza yeah, niko sawa.
Uko fiti.
I'm okay.
Basi pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Aliyepanga ukufa utakufa. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
God bless you.
Pastor, mi sikuwa nakujua, lakini kwa plot nilikuwa na rafiki na dada yake ndiye alinielekeza huku.
Huko unajua?
Hapana. Akaniambia kuna mahali naendanga church na nataka nikupeleke.
Mi sijawahi enda church, nilienda last year. But this year sijawahi kanyaga. Nikamwambia ni sawa, ukienda utanikanyaga. Nimekuwa na ulcers since 2023.
Ulcers since 2023.
Ulcers. Yeah. Zilikuwa like zikikuja zinanishika na kauka mikono inajikunja. Ile yenye hata siwezi nyorosha, wakivuruta nasikia uchungu. Lakini tangu nikanyage hapa nilikuwa nimeambiwa hata chakula ya acid yeyote nisiwahi guza. Lakini tangu nikanyage hapa chakula zote hadi sukuma, maharagwe zenye nilikuwa nimeanza kukatazwa kukula, saa hii nakula na niko sawa.
Unakula.
Nakula.
Yesu ni Bwana, ukatae usikatae, sauli yako. Amen.
Na pasta pia asubuhi nikikuja nimekuwa naumwa na mgongo. Lakini vile nilifika hapa saa hii nasikia niko sawa.
Naomba mnisaidie wachungaji wanakuja huko please, wale wenyeji. Amen. God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi niko na ushuhuda mbili. Ushuhuda wa kwanza nilikuwa na asidi. Sasa nikakuja hapa, pastor akaomba. Sasa kuomba hivi, sasa time nilienda hosi niliambiwa kupona kwa asidi ni vigumu sana. Sasa mimi pastor akakuja akaniombea. Sasa kuniombea nikarudi hosi tena kupimwa. Kupimwa nikapatikana sina asidi hata. Ushuhuda wa pili ni nilikuwa na shida ya kifua. Nikiwa na shida ya kifua nikakuja kumuona pastor kwa sababu nimeshapimwa vipimo zote lakini sionekani ugonjwa. Sasa time nilikuja nikaelezea pastor, pastor aliniombea, kifua yangu imepona, sasa niko sawa.
Amen. Mpaka nimesikia ulimwelezea nani? Ulimwelezea nani? Sema vile ulisema ulimwelezea.
Pastor.
Si nilikuwa nasikia faster. God bless you. Na usapona. Sifa na utukufu zimrejelee Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Tusaidie wa watoto kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Hata mimi nashukuru Mungu, hii wiki nimeona Mungu. Hii wiki nimeona Mungu juu sikuwa najua kama hii wiki nitakuwa hapa. Tumefunzwa mafunzo na pasta wetu. Juu mzee alikuwa ananiambia nisikuje, nilikuwa na ile uoga. Sasa alikuwa ananiambia ati si hakuna kanisa huku Nairobi, kanisa iko Kisii, lakini Mungu amenijalia hii wiki mzima nimekuja mafundisho. Alafu pastor, nimeshukuru sana, umenisaidia. Huyu mtoto ndiye alikuwa analia sana huyu. So, wako wawili, huyu na huyu ni twins, na nimeshukuru sana.
The twins.
Alikuwa analia usiku, ikifika saa 4 saa 5 analia kabisa, mpaka majirani kesho wananiuliza ni nini mbaya. Sasa nimeshukuru sana, hata leo ameamka saa 3, kutoka saa 3 ya usiku mpaka saa 3 ya asubuhi.
Saa 3. Achalia tena.
Atalia tena.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Na jana pia ni hivyo, hakulia usiku mzima hadi namwamsha anyonye. Nimeshukuru pastor. Tena nimeshukuru kwa sikujua kama mtoto wangu, kuna msichana wangu huko nyuma, sikujua kama atakuja leo juu tulisumbuana kidogo. Hakuwa anataka kukuja kanisani, nikamwambia tuende leo. Sijui kama pastor utamwamsha kidogo, ako huko.
Nimemwamuza. Wewe msichana, amuka. Ameamuka kwa?
Audrey, amka. Amka pastor akuone.
Ni muoga.
Ni mwoga.
A very beautiful lady. Wow. Huyo kuja, kuja wewe utanisalimia. Very beautiful lady. Simumpigie makofi chameni. Wacha kawivu. Yes.
Na pastor, nimeshukuru sana, umefanya makuu kwangu
Yesu amefanya makuu kwako. Si mimi.
na wewe pia.
Mimi nimetumika kama chombo. Tuendelee.
Huyu ndio first born wangu.
Wow.
Sasa nimeshukuru, alikuwa anaogopa.
Wewe. Anaogopa?
Alikuwa anaogopa kukuja, lakini leo amesema ati atakuwa anakuja.
Atakuja.
Yes.
Good girl. Huyu atakuwa anakuja.
Nimefurahia. Nimeshukuru sana.
God bless you. Wapigie makofi. Songa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Pastor, mimi nashuhudia juu ya partnership. Nilikuwa nimeteswa na infection sana kutoka 2021. Lakini tangu mwezi wa 5
Nikitoa kila mwezi naambia Mungu niondolee hii, lakini pastor, mimi nimepona.
Umepona.
Hiyo kitu imenitesa sana sana, miaka 4 tena kila mwaka inakuja na saini yake.
Hiyo kitu imekutesa sana. Miaka ngapi? Miaka 4.
Yenye ilikuja last year si yenye inakuja hii mwaka, inakuja na saini zingine, inatoa harufu mbaya sana. Nikienda kutibiwa, nikidungwa shindano, ina bleed, damu inanuka ni kama nimeoza. Hiyo kitu imenipea stress, yeah, imeniponya.
Yesu amekuponya. Sifa na utukufu zimrejee.
Na tena namshukuru Mungu,
Kidogo tu. Ninaomba nitolee ule mchungaji pale, ile kiti si yake. Please. We, nitolee mchungaji hapo. Huyo huyo mwenye hapo nyuma. Hiyo kiti si yake. Very good.
namshukuru Mungu niliponea ugonjwa wa moyo hapa.
Umepona ugonjwa wa moyo. Ulikuwa na ugonjwa wa moyo?
Kutoka last year. Hiyo nini moyo ilikuwa inapiga vibaya sana. Na nimepona na kichwa.
Yesu amemponya ugonjwa wa moyo. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukiona mtu apigi makofi, muulize shida yako ni nini?
Na tena ugonjwa mwingine, nilikuwa na uchungu.
Aya, ulikuwa na magonjwa yote?
Nilikuwa na uchungu ilikuwa hapa chini ya kitovu. Ilinisumbua kutoka 2015 na sijaiambia mtu.
Hata mzee wako?
Sijaimwambia. Lakini Mungu ameniponya. Sasa hata na saa zingine nafikirianga nilikuwa naumwa na mahali popote. Lakini namshukuru Mungu.
Yesu amekuponya mpaka yale magonjwa ya asili ambayo hukusema na hukuniambia, Yesu anajua akuponye hata hapo mahali umekaa. Amen. Songa.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Cypros Awino. Mimi ni Cypros Awino.
Cyprus.
Mimi ni mkaaji wa Sinai. Leo nataka kushukuru Mungu maana nimemuona. Hii kanisa nimejoin last year. Na toka last year mpaka leo nimepata ushuhuda mingi yenye zingine nilishatoa ushuhuda na hata zingine naona tu nitaandika kitabu tu ya kukuja siku moja niziseme zote. But hii ya leo nimesimama nayo ni ushuhuda yenye nilipata after kutoka hapa Sunday ya last week. Mimi nafanya kazi kwa community kama CHV, hiyo ni community health volunteer. Na ule mkubwa wetu nimekuwa hatupatani. Yani tunakuwa tukivurugana, tukipatana ananiambia wewe utafanya kazi na mimi, yani maneno machungu machungu, na hata hawezi akakusalimia, especially mimi akinipata, yani tuna maneno ananiongeleshanga inakuanga makali. But last week nilikuanga na pledge. Nilikuwa na pledge ile ya 1000 tulikuwa tunatoa hapa, na last week sasa mimi nilicomplete pledge yangu nikaitoa, na nikitoa nikasema kwa Mungu wewe hakunanga hasara, vile nimetoa Mungu wewe utanirejeshea kwa njia zako, na nikamaliza tu hivyo. Kesho yake on Monday niliamuka, sikukuwa na shughuli mahali pa kuenda, lakini nikakosa tu usingizi. So nilikuwa tu kwa simu yangu naangalia angalia tu. Kidogo kidogo nikasikia huyu mkubwa wangu mwenye hatupatanangi ni yeye ananipigia simu. Nika receive. Hata nilishangaa hiyo siku alinisalimia, anisalimiangi, akaniuliza umelala aje vizuri, umeamka poa eh. Unaweza patikana, kuna training yenye itakuwa 10 days. Unaweza patikana 10 days. Nikamwambia mimi niko naweza patikana. Kaniambia kuna training na itakuwa mzuri sababu hata mtakuwa per day mtakuwa mna sign 1500 ambayo niliingia, nimefanya training hiyo last week. Kesho bado tunaendelea mpaka Friday. Nimeshukuru Mungu sababu nimeona mkono wake. Huyo mama tulikuwa tunapatana, but nilishangaa sana, ananiongelesha vizuri mpaka mimi nikasikia vizuri. Nashukuru Mungu.
Makofi mazuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Dennis Ondari. Kuna shida nimekuwa nayo kwa muda mrefu tangu 2015. Nimekuwa nikitafuta kazi ya polisi, lakini sasa nikifika huko milango napata imefungwa. Niko na kila kitu, documents, pesa, watu, lakini day yenye naenda napata milango inafungwa, kitu kidogo tu inanitoa. Sasa bahati mbaya nikapewa fake calling letter of KDF, nikafika nikashikwa, pesa zikaungua 250,000. Later on sikukata tamaa, nikakuja nikaendelea kutafuta. Bahati mbaya certificate zangu zikachomeka, nikaenda NEC nikatengeneza. Nikakuja nikapata rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa KDF, akaniambia atanisaidia.
Alikuwa ananisumbua sumbua kidogo, na tangu nikuja hapa last year nimekuwa nikimtafuta sana, nikimwambia bado sijakata tamaa, naomba unisaidie. Kwa sasa hivi jenye aliniambia amepata slot ya Kenya Police at Kiganjo, lakini sasa shida ni pesa ndio sina. Alikuwa ananiitisha 300 because wengine walikuwa wanaitishwa 1 million 700 800, na naona Mungu atamsaidia anipee hiyo barua juu ameniambia niendelee kutafuta pesa hiyo 300, na yeye nimemtumia nauli akuje kutoka nyumbani, alafu akuje tuungane na yeye na anko yangu mwingine tengeneze hii maneno tumalize. Chenye naomba pastor ni kitu kimoja, huyu rafiki yangu mahali yako anisaidie tu ile pesa yenye nitakuwa nayo, aniwezeshe nipate hiyo slot niende, nikimaliza nitamrefund kama mtoto wako.
Na Mungu asikie haja ya moyo wako.
Amina.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mi namshukuru Mungu maana amenitendea makuu. Nilipokuja mahala hapa nilikuwa single. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja. Ngoja, ulikuwaje?
Single.
Single ni kusema namna gani?
Kukaa peke yako, kujikalisha.
Oh, sawa, ulikuwa single yani. Single. Single room.
Lakini ni hivyo tu.
Oh, sawa, tuendelee.
Sasa kwa sasa niko na mtu angalau ameshikana na kazi, atapata nafasi ya kukuja. Nashukuru uliniombea nikapata mzee. Mungu akubariki sana.
So saizi ukai peke yako?
Sikai peke yangu, sikuli sukuma peke yangu.
Au kuli sukuma peke yako? Asante, Mungu ni mwema. Na mwingine mwenye ako peke yake, Mungu ampe hiyo neema.
Jambo la pili, nashukuru sana Pastor, maana nilipokuja hapa Friday, siku mbili hiyo last week hatukuwa tunalala, ikifika saa 9 mtoto anakohoa akinyongwa. Sasa mama mmoja akanielekeza niende kwa daktari wa kienyeji wakate mtoto kilimi, ati ni kilimi ndio inafanya anakohoa akinyongwa. Nikasema sasa hata kwetu sijaiona wakikata mtu, nitafanya aje? Akasema enda tu akikatwa hapo ndiye atapona. Mimi nikasema sawa, ninaenda, lakini kwa roho yangu nikajiambia nakuja mahali hapa pastor niombee. Nilipokuja hapa pastor, ulipoombea mtoto tunalala vizuri, akohoi, anyongwi. Nashukuru Mungu kwa hiyo uponyaji.
Amina. Yesu apewe sifa na utukufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Spin Kausi. Pastor, nakumbuka kuna Sunday uliita ukatuombea hapo, ulikuwa unasema kuna wataajiri askari. Alafu na mimi nikakuja nikasimamia mtoto wa ndugu yangu. Hii recruitment yenye ilifanywa Monday, alichukuliwa, alipata hiyo nafasi. Nasema ni asante
Ndugu yako ni askari sasa?
wa ndugu yangu.
Ni askari. Yes, sawa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ushuhuda mingi lakini nitatoa mbili. Pastor, nashukuru Mungu venye tuliomba na wewe ile kazi ya venye nilikuwa naibiwa manguo kila ploti na hamia. Mahali nafanya kazi nguo zikapotea na tunakaa hapo wawili, zikasemekana ni mimi nimechukua, but venye nilikutumia voice ukaniambia nafaa kutoa sacrifice. Hata before nitoe sacrifice hizo nguo zilipatikana, nashukuru Mungu. Alafu ingine hata venye aliniombea hiyo shida ya nyoka kwa tumbo ya kuota watoto imeisha. Hata sasa kila mtu ananiuliza Lavenda, ume add weight unakula nini? Nashukuru Mungu.
Umeadd weight?
Nime add weight, sikuwa hivi pastor ukiniombea. Nilikuwa nimeisha.
Yenyewe nimeona umeadd weight. Yesu ni Bwana, ameadd weight. Wewe uone ameadd weight. Wacha unajua shida yako hata si hata upige makofi na wewe unaone.
Halafu nashukuru Mungu, sistangu vyenye mliomba na yeye alikuwa anatamani kwenda Saudi. Mimi nilipata chance nikakataa juu niliogopa vituko zinakuanga huko. Alitafutiwa kazi na kazini yangu, wakamuuliza huyo mama mwenye anafanyia, akamwambia kijana wangu anataka msichana. Akamwambia niko na mtu. Imagine sistangu hakuwa na passport, hakuwa na anything, lakini venye alitoka hapa September na wakaongea na pastor na Pastor Dorcas. Nashukuru Mungu sistangu alienda Saudi last Saturday. Alafu tena ananiambia amepata nyumba ni ya familia ya watu watano, bibi na bwana na watoto watatu, hakuna kazi mingi, analala saa 2 tena saa 8 akimaliza kazi anaambiwa aenda alale, hapiki, ye ni usafi tu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Amekusalimia sana na amesema hatakuacha.
Na yuko hapo nakukumbuka.
Amenisalimia sana.
Huyo msichana Muganda.
Na basi umwambie hivi. Mimi anaweza akaniacha lakini asiache Mungu. Mwambie asiache nani?
Mungu.
Mungu. Mwambie asiache Mungu.
Amen.
Maana akikosa kuniacha aache Mungu, amepoteza network. Mwambie asiache Mungu.
Na naomba unisaidie Pastor, kijana brother yangu mwenye nimesomesha kutoka form 1.
Wewe umeweka mahitaji hapo ndani.
Asi mahitaji, lakini hiyo najua mahitaji haitakuja saa hii, naomba tu ni ombi.
Ni ombi, ni ombi.
Nimemsomesha kutoka form 1 juu mimi sikufaulu juu ya school fees. Sasa nimemsimamia. Mkijana amefika form 6, kisirani ziko kama kisirani third term. Hii third term amepatia msichana mimba. Malikuwa anataka kushikwa.
Sasa huyu ni mtoto.
Wamenipea sasa hii school fees ningelipa.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 18 years kije brother.
Ah, huyu ni Mkenya. Huyu ni Mkenya. Huyu ni Mkenya, ako Kenya, huyu ni Mkenya.
Ni Mkenya lakini alikuwa ashikwe, ikabidi nimtoroshe hiyo shule nimpeleke shule nyingine asomee hapo. Sasa pale ameenda tu kufanya final exam na hii
Ngoja, ulifanya makosa.
walikuwa wanataka kumshika.
Angekamatwa, si vibaya, si makosa. Kwa sababu gani wewe umepesa mhalifu?
Si makosa, lakini saa zingine inabidi.
Kwa saa zingine inabidi.
Inabidi.
Oh, ilibidi tuendelee.
Na sasa hii form 6 vyenye alikuwa na perform vizuri, niliambiwa nisilipe school fees, atasomeshwa kama bursary. Kitu haikuangi Uganda rahisi kupata. Lakini saa hii sijui last week walikosana na head teacher akamwambia sasa tumekuona umekuwa mtoto mbaya, mambo mbaya ambayo unafanya. Saa ati ndiye achukue results zake, exams anafanya wainaendelea. Wamemwambia alipe school fees kutoka first term hadi third term. Naomba unisaidie. Sasa pesa nitasaidia mtoto, nitalipa tena ile yenye anadaiwa na alikuwa ameambiwa asilipe.
Nikuulize swali.
Niulize.
Kuna watoto?
Mmoja.
Oh, unataka bwana?
Bwana ako lakini simuoni vizuri.
Umuone vizuri.
Lakini nataka kujua kama ako serious.
Kwanza unataka kujua kama ako serious.
Ni daktari fulani hapa hivi pia ameniambia ako na mtoto lakini ako hivi kidogo.
Oh. Fanya hivi. Tutaombea ule ndugu, nikuombee ukuwe na ndoa.
Amen.
Achana na daktari, alikuwa na bibi yake.
Amen.
Mwache arudishe bibi yake, upate bwana yako.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
Mpea huyu.
Bwana asifiwe.
Atupe sauti jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Sauti unawekanga kwa mdomo, ukiweka hivi inaleta sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto alikuwa mgonjwa, nikampeleka hospitali akawekewa maji chupa mbili.
Tupe sauti, weka kwa mdomo.
Nikampeleka hospitali akawekewa maji chupa mbili. Nikaambiwa nimpeleke Mbagathi. Nikasema acha nimlete hapa, nikamleta hapa, pasta akamwombea. Sasa yako sawa, hakuwa anakula lakini sasa anakula. Nashukuru Mungu.
Alikuwa ameambiwa maji chupa ngapi?
Mbili.
Na ukaambiwa umpeleke Mbagathi tena. Ukaona umlete hapa. Yesu amemponya for free. Sifa zimrejelee Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukitaka kujua watu wako na wivu ni kwa sababu kwako haijafika. Aliyetendewa ndiye anajua uzito wa kile kitu ametendewa. Naomba upige makofi. Kule nyuma naomba makofi kwa ajili ya ushuhuda. Sio nyinyi, kule nyuma. Kule nyuma wapi makofi kwa ajili ya hiyo ushuhuda? We. Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza mimi nakupenda. Kama vile kwanza ulivyonipenda kwanza mimi nakupenda. Yesu, Yesu. Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda. Yesu, Yesu. Tumemaliza kipindi.